Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa updates za idadi ya wagonjwa wa kirusi cha korona ambayo imefikiwa hadi sasa. Amesema kwamba hadi sasa wamebainika wagonjwa watatu, wameongezeka wawili baada ya yule wa kwanza aliyebainika huko Kilimanjaro. Hii ni baada ya kuchukuliwa sampuli za wagonjwa hao, mmoja ambao walipatikana Zanzibar na mmoja Dar es Salaam. Anasema tuna mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar ambaye sampuli zake zililetwa maabara kuu, ni Mjerumani, miaka 24, amepata maambukizi, yupo kwenye uangalizi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam na kuna Mmarekani ambaye naye amegundulika kuwa na virusi vya korona. Katika hatua nyingine pia, Mheshimiwa Majaliwa leo amesitisha masomo ya vyuo vikuu na kati na vyuo ambavyo wanafunzi wapo likizo wametakiwa kubakia nyumbani. Kama unakumbuka, jana alitangaza kufungwa kwa shule za awali, msingi na sekondari peke yake, lakini leo ameongeza ambapo vyuo vile vile vinapaswa kufungwa. Hapana mnukuu, wale wachache ambao wanamalizia mitihani wakimaliza waondoke mara moja ili kuondoa misongamano, na vyuo vya kati vya ufundi na walimu waliotakiwa kufanya mtihani Mei mwaka huu, na mwagizo waziri wa elimu afanye marekebisho ya mihula ya elimu kama kidato cha sita. Lakini pia amewataka Watanzania kuendelea na shughuli za kila siku na taarifa zitazidi kutolewa na shughuli mbalimbali zitaendelea kusitishwa kutokana na hali itakavyokuwa. Lakini pia amesisitiza tu kwamba watu wasifanye misongamano na mikusanyiko isiyo na umuhimu wakati shughuli za masoko na maduka zikiendelea kama kawaida. Lakini pia amesema usafirishaji utaendelea, lakini wasafirishaji waendelee kuwaelimisha abiria kwamba hakuna umuhimu wa kujaza watu wakikaa kwenye viti gari iende. Kwa kweli habari hii ya kirusi cha korona kikweli duniani inazidi kuleta hofu kubwa sana, kama ambavyo unaona kwamba nchi za Afrika pia ikiwemo Tanzania zimeanza kupambana kwa sababu tayari kesi zimeripotiwa.